Mashetani wa binadamu wapo ambao hawa kazi yao ni kukupa maradhi wewe. Si kana kwamba kila mwenye shetani katupiwa, la sivyo. Kuna watu ambao wamedhulumiwa na mashetani, wakapenda wakaweza kuingia katika miili yao, na baada ya kuingia katika miili yao kuwasababishia mazito. Elewa, shetani baada ya kuingia katika mwili wako atakusababishia hali mbalimbali, mapigo ya moyo, presha, maradhi yasiyoeleweka. Kwa sababu maradhi haya yapo maradhi ambayo watu wa balagha wakasema kuna maradhi ya kawaida na maradhi ambayo si ya kawaida. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Unaposikia maradhi ya kawaida ni maradhi ambayo ya maradhi, ukienda hospitalini pale utapewa dawa na utakula hizo dawa, utatibiwa malaria, utatibiwa maradhi ya kansa, maradhi ya typhoid, maradhi ya pressure, maradhi ya pumu na maradhi mengine. Ni maradhi ambayo baada ya kufika hospitalini utapimwa na utapewa dawa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utazitumia na utapona. Semeni alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Lakini elewa, unaposikia maradhi ambayo sio maradhi ya kawaida, haya tunasema kuwa ni maradhi ya shetani, ni maradhi ambayo yasababishwa na washirikina na mashetani pamoja na majini. Haya ni maradhi, na maradhi haya yapo maradhi ya aina mbili mbili. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya ni maradhi ambayo kuna watu wamekwenda kupima mahospitalini wakaambiwa na uvimbe. Uvimbe, madaktari wanakuambia huu uvimbe sio wa kawaida, ni uvimbe wa kichawi, ushalishwa vyakula vya kichawi. Na leo hapa nitakwenda sasa kwenda kutapisha vyakula vya kichawi. Semeni inshallah. Wapo watu hapo washapigwa uchawi wa kutoonekana. Uchawi upo wa aina nyingi, uchawi wa sikiru dakhil na sikiru kharij, uchawi wa ndani ya mwili. Unaposikia uchawi wa ndani ni uchawi ambao huu uchawi unazunguka katika mwili wako, katika tumbo lako. Unawezekana uchawi huu wakupelekea mpaka ukafunga kizazi chako, ukafunga ada zako. Kuna watu wana mimba za kichawi. Hakuna watu wabaya kama wachawi, ndugu yangu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasemeza wachawi ndani ya Qur'ani, wal mushrikina fi nari jahannam, hawa washirikina Allah atawatia katika vina virefu vya jahannam. Allah tumsuna washirikina. Washirikina ni watu wabaya. Kuna watu hapa wanaumwa, wachawi baada ya kuwaroga wao, maskini ya Mungu, wachawi hawakuridhika na wao, wakaenda moja kwa moja wakaenda kuwaroga na familia zao. Wakasema mtoto huyu akikua atakusaidia. Wachawi wakamchukua wakamtia katika chama cha kichawi. Mtoto huyo, mjukuu huyo, ndugu yako huyo akatiwa katika uchawi. Wachawi wakawa wanamfanyisha kazi za kichawi. Wachawi leo wanawaroga watoto wadogo. Unakuta mtu maskini ya Mungu kashafiwa na wazazi, Allah kamjalia kijipresi cha kazi, bado wanga wanamfuatilia paa kazini kwake. Leo wangapi wamefanya biashara zitoki? Yapo hayapo. Mashetani wa kijini wanakaa katika kila kitega uchumi cha kufanya, mashetani wanakuja na karia mbele. Huruma, unapokuwa mchawi huruma unakuwa una. Katika vile viapo vya kichawi, mchawi baada ya kuingia katika chama ile siku ya tatu, baada ya kutimiza siku ya tatu, wachawi wenzake wanamuita katika majalisul mushirikina. Unaposikia majalisul mushirikina, hiki ni kikao ambacho wanaokaa hapa ni wachawi ambao washakuwa konkodi, wachawi ambao washakuwa sugu, wachawi ambao hawana hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile siku ya tatu wataanza kukupa viapo vya kichawi. Unaposikia viapo vya kichawi, maana yake ni mkataba wa kichawi.
Mfano, unaenda katika nyumba, baada ya kuingia katika nyumba unaambiwa katika nyumba hii usipige mziki, katika nyumba hii usiuze pombe, katika nyumba hii usifanye uganga, katika nyumba hii usifanye kadha wa kadha wa kadha. Sema la ilaha illa Allah. Baada ya kukuweka katika kikao chao, watakwambia tunakupa viapo. Wewe tizama, ushaye kujiuliza kwa nini mchawi ana uwezo wa kumuua mtoto wake mwenyewe, tena licha ya kumuua anampoteza kimazingira ya kutatanisha, watu wanajua kafa, kumbe hajafa, akamchukua. Sababu katika sharti la kwanza la kichawi inabidi mtafute mtoto wako wa kumzaa. Baada ya kumtafuta mtoto wako wa kumzaa, itabidi umpoteze kimazingira ombo, wani upige kini macho watu wasielewe. Baada ya kumchukua utampeleka saa 8 usiku, utamwambia mchawi mkubwa, tayari nishamleta mtoto. Utaambiwa mtie katika kinu. Baada ya kumtia katika kinu, utapewa ule mti ule mtwangio, utaambiwa twanga twanga mtoto, utamtwanga twanga, atakuwa analia. Baada ya hapo ajiulize, kwani mchawi anaweza kuyafanya haya? Mimi mpaka hao wachawi wanakuja kunijaribu. Wachawi mimi wananikalia vikao, tunataka Sheikh Firdaus tumpoteze, tunataka Sheikh Firdaus afe. Nasema hapa hafi mtu, semeni inshallah. Majuzi kati hapa nilikwenda sehemu moja Kilongoni, nikampata mchawi mmoja, nilimshika mchawi mmoja. Kuna mama yangu mmoja nadhani atakuwepo hapa, mama wa Kilongoni yule tulikuwa tunafanya wapi, kaja mzee Mpembe, yule mama ambaye tulikuwa tuna kwake, tulimuita mama yule ambaye tulimuonesha mchawi, upo nyosha mkono huyo alikuwepo. Utampata umwambie jitu lishazeka, jibibi lishazeka, lakini bado linaloga. Nilipomweka katika 18 zangu nikamwambia nataka uniambie ukweli. Anasema Sheikh Firdausi, masheke wengi wamekosa kunigundua. Huu ni mwaka wa takriban 50 na kwenda, sikuwahi kugundulika kuwa mimi ni mchawi. Wallahi mama anasema ukweli, anasema Sheikh Sharifu Firdausi, mimi nina watoto wangu 7 wote nimekula. Wachawi watu wabaya. Ana hofu ya Allah, anasema Sheke, hapa inatosha, na umri wangu nakwenda. Sheke, naomba uniambie niweze kutoka katika chama cha kichawi. Watu wanaweza kujua kuwa haya mambo yanatengenezwa ili watu watishwe. Sasa mchawi jiulize, kwa nini mchawi ana uwezo wa kumla mtoto wake wa kumzaa bila hofu ya laana? Katika masharti ya kichawi, baada ya kumchukua ile maiti ya mtoto wako ukaitwanga, unapewa, unaambiwa kula. Baada ya kula utaambiwa bado wewe utakuwa na huruma. Tukikwambia kafara ya mama yako huwezi kutoa, kafara ya mume wako huwezi kutoa, utaambiwa mimi naweza bwana. Inna lillahi. Ukisema mimi naweza, utapewa juzu amma. Baada ya kupewa juzu amma, Maalim Alhaji Sheikh Saimu Gwao, elewa viapo vya kichawi hivi. Sema la ilaha illa Allah. Mimi siri za wachawi kila siku nasema niko nazo hapa. Yaani wachawi wale wanajua kuwa Sheikh Firdaus anatujua. Na hakuna mtu yoyote mpaka wachawi wanakuja hapa. Majini nyote najua mnanitizama, kuna majini hapa. Hamna jini yaliyoingia hapa alafu habari zake nikawa sina. Mpaka wao wanakiri, naomba tulie. Tulia. Zile siri za majini. Majini wote ambao wanakuja hapa, wanakuja katika vichwa vya watu. Wakifika kwangu hapa kwa Sheikh Firdausi, wanajua hapa tumefika mahala ambapo hatuwezi kujificha. Kama hapa katikati kuna mama mmoja ana shatini. Ushetani katumwa kwa ajili ya kumharibia kila atakachokuwa anafanya. Na huyu mama amebakiza takriban wiki 3, inabidi atoe kafara ya mtoto wake. Naomba uje, njoo, njoo. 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 Sio wewe, huyu hapa, njoo, njoo, njoo. Huyu hapa nataka atoe kafara ya mtoto, njoo. Njoo. Uje kwa Sheikh Firdaus, njoo hapa. Pisheni aje hapa, mleteni hapa. Usifanye vurugu, njoo hapa. Wewe nje sio? Wewe nje umeambiwa upeleke lita 7 za damu. Wewe nje nishakuona umeambiwa lita 7 za damu. Si ndio? Lita 7 za damu tena ya mtu.
Wewe kafara ya mtoto hautotoa kwa idhini ya Allah. Kawaambie Sheikh Firdaus kaniamrisha kafara ya mwanangu nisitoe na katika chama niondoe. Sawa? Isikie sawa? Nitakuwa mimi. Tumeelewana? Mnamtaka huyu? Ha? Anawadhulumu huyo? Sasa wewe nataka twende sasa tukuambie maneno mazito ya Allah. Sawa? Na umwache sawa? Tumeelewana? Watoto wake usiwatoe kafara. Kawatoe majini wenzako kafara. Sawa? Tumeelewana? Yalla, bismillah. Sema la ilaha illa Allah. Majini mimi nawaelewa vizuri. Hapa kuna jini mmoja, kuna mama yangu mmoja jana kalala makaburini kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Yuko hapa. Sio wewe, wewe njoo hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Wewe jini wa kaburini njoo, njoo, njoo. Yuko hapa, hauwezi kujificha, njoo hapa. Hapa. Sio wewe, wewe. Yuko hapa jini mmoja. Yeye kazi yake anapelekwa kaburini huyu mama. Njoo. Sheikh Firdaus nakuita usijeulie. Na uwezo wa kukufuata hapo hapo. Ukiwa mkaidi nitakufuata. Njoo. Ya ashq min al-jinni ta'ala. Ya ifrit min al-jinni ta'ala. Njoo hapa. Nitakufuata hapo hapo. Nitakufuata hapo hapo. Bibarakatu ismullahu al-azam. Kila siku huyu mnamlaza makaburini. Kila siku mnamlaza makaburini eh? Na mnaapia hatofanikiwa. Hicho kifungo mlichomfunga biaunillah tabarak wa taala nitakufuata kwa muda wangu. Usikaidi wito wangu. Simama uje kwa Sheikh Firdaus. Njoo. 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 Unanikatalia? Unanikatalia? Jana mmemlaza kaburini muda wote huo. Kwa nini? Amewakosea nini? Wewe tulia. Yule pale. Njoo. Njoo. Sitakusamehe. Sikupi msamaha kwa sababu nakuita mara zote hizo unachelewesha. Njoo, sikusamehe, njoo. Ukija nitakusamehe. Njoo hapa. Sema la ilaha illa Allah. Njoo mwenyewe hapa. Na nataka kuanzia leo msimlaze makaburini. Huu ni uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu yarzuku man yasha, Allah anamruzuku amtakaye. Naelewa? Njoo hapa. Yumama kila siku analazwa makaburini. Inna lillahi. Sasa wewe jana umelazwa makaburini, mimi habari zako niko nazo. Wewe naomba utulie. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Njoo. Nimekwambia, nimekuita mara ngapi umenikatalia? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alayka ya habib Allah, salamu alayka ya Rasulullah. Salamu alayka ya mashara jini. Salamu alaykum. Itikia salam. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Huyu mnamlaza makaburini kila siku eh? Ha? Sema. Mnalaza kaburini eh? Je, sema mnalaza kaburini huyo eh? Ha? Mmempa masharti ameshindwa eh? Nataka mumchukue. Na kuuliza swali. Nataka mumchukue. Kabakiza siku ngapi huyo? Niambie. Sema siku ngapi? Utasema useme. Unasema useme. Ha? Wewe nakuomba kuanzia leo usimlaze makaburini tena. Sawa? Mlaze nyumbani kwake. Usimfuate nyumbani kwake ukamtoa ukamlaza kaburini. Tumeelewana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah. La ilaha illallah. Hapa katikati kuna mama yangu, dada yangu mmoja, yeye wachawi washakubaliana kumfanya msukule. Huko hapa katikati, sio wewe, wewe njoo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ifriti min al-jinn, ya shayatin njoo. Ya shayatin njoo. Njoo wewe shaitani ambaye upo katika kichwa cha huyu, sio wewe, wewe. Unanitizama shaitani, njoo. Ewe shaitani ambaye uko hapa njoo. Sio wewe, uko mwenzako. Yupo, wewe ni jini wa kichawi na kujua, namtaka yule.
Njoo. Ukiwa mkaidi nitakufuata. Tuseme la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha
Sasa basi, wachawi namna walivyokuwa baya, wanakula viapo, viapo ambavyo baada ya kuviapa wana uwezo wa kufanya lolote katika maisha yao. Mchawi ataambiwa chukua juzu amma ukaitie chooni. Uwe Muislamu sio Muislamu, uwe mpagani una dini, utaikandamiza ile juzu amma katika choo, katika chemba ya choo utakuwa unaweka hivi na mguu wako. Baada ya hapo anasema hapana, sikiliza vizuri mama yangu wewe, sema inshallah. Vyote ni viapo vya kichawi, vyote ni mikataba ya kichawi. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Na kila siku wanasema wachawi, unaposema siri zako, siri zao huwa wanakufuata. Mimi nafuatwa. Nilikwambia mwaka 2016 na 7 nilikuwa katika ardhi ya Uganda. Nilipokuwa Uganda pale kufanya dua na ndiko nimesoma masomo yangu. Wallahi nilipokuwa pale katika ardhi ya Uganda nilitupiwa kitu nikataka kukatwa mguu wangu. Inna lillahi, mguu wangu wa kulia ulitaka kukatwa. Wachawi hawa, hakuna shekhe yoyote atakayetoa siri za kichawi akaendelea kubaki. Mfano, nataka nikupe mfano. Sehemu unayouzia biashara, ukimkuta mtu anakunya pale, utamwacha? Utamwacha? Sasa na mimi ndio maana saa nyingine nasema na nyie mniombee dua, na nyie mwe mnatilia nia, sema la ilaha illallah.